Asubuhi ya leo nataka tuzungumzie habari ya kukumbukwa na Mungu. Ujumbe unasema kukumbukwa na Mungu. Sema kukumbukwa na Mungu. Wapendwa, Mungu akitukumbuka lazima vitu vibadilike maishani mwetu. Sema amen. Mungu akitukumbuka lazima kuna vitu vitabadilika kwenye maisha yetu. Na ninaomba ya kwamba watu wasahau, lakini Mungu asisahau. Watu wasahau, Mungu asisahau. Watu wasahau wema wako, lakini Mungu asisahau wema wako. Na ibada ya leo inalenga kubadilisha maisha ya mtu na inalenga kupeana mtu majibu ya kila anataka. Roho Mtakatifu, usinitukuze, lakini mtukuze mwana wa Mungu aliye bora zaidi ya malaika wote. Please. Na waimbaji wametaja bila kujua ndicho Bwana amesema anaongea na sisi. Wametoa mfano akasema Yusufu alipokuwa gerezani alitafsiri ndoto, akaambiwa wale wafungwa mnikumbuke, lakini walipotoka walisahau, hakuna aliyekumbuka. Na atukuzwe Mungu aliye mbinguni, kwa sababu hanaga dustbin ya maombi ya mwenye haki. Na Mungu akamkumbuka Yusufu akiwa gerezani. Sema amina. Nimesema watu wasahau, lakini Mungu asisahau. Na nataka kusema ya kwamba kuna mambo muhimu ambayo Mungu akitukumbuka hutokea kwenye maisha yetu. Kuna vitu muhimu sana. Wakati tumekumbukwa na Mungu, kuna vitu muhimu sana ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu. Sema amina. Wakati mwingine mtu anaweza kumbuka lakini bado asikusaidie. Lakini Mungu akikumbuka lazima atafanya kitu. Sema amina. Vitu muhimu ambavyo Mungu akitukumbuka. Kitabu cha Mwanzo mlango wake wa 30 ule mstari wake wa 22.
Mwanzo 30 kuanzia mstari wa 22.
Yes.
Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Huo mstari wa pili tu, mstari wa 22 kwanza, usiende haraka.
Mwanzo 30:22.
Naam.
Mungu akamkumbuka Raheli.
Yes.
Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
Asante. Mambo muhimu sana wakati Mungu anapotukumbuka. Number 1, anatusikia.
Mungu akitukumbuka hutusikia. Ina maana watu wanaweza kumbuka lakini wasikusikie, lakini Mungu akitukumbuka anatusikia. Sema amina. Na watu wa Mungu, nataka kusema hivi, kama kuna kitu unahitaji ni kusikizwa. Mara nyingi ukienda mahali, iwe ni kwenye ofisi, umeitwa interview, ulitumana application, unatamani kusikizwa, maana umeitwa sasa usikizwe, ujieleze, ulitumana CV. Kuna vitu ambavyo unatakana kujieleza. Sema amina. Na kwenye kusikizwa, ikiwa kuna kitu hawakuelewa na CV yako, sasa wataelewa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mtu anaweza fanya kazi mahali na akajikuta ya kwamba labda ghafla kampuni imefungwa ama kampuni imehama ama imeuzwa, na wafanyakazi waliokuwa ndani ikapatikana ya kwamba wameachishwa kazi ghafla. Kwa hivyo hana barua inaweza mueleza alikuwa anafanya na kampuni fulani, lakini wakimpa nafasi ya kumsikiza, basi atawaelezea na atawaambia kama muamini, mnaweza piga simu kwa hiyo kampuni mkauliza jina langu, wananifahamu, nilikuwa pale kama supervisor, nilikuwa pale kama manager, lakini ghafla kampuni ilisambaratika. Sema amina. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia. Naomba Bwana akusikie katika jina la Yesu. Sema amina. Narudia tena, naomba Mungu akusikie leo. Mungu akitukumbuka anatusikia. Bwana asifiwe. Naomba leo Mungu akusikie. Sema amina. Jambo la pili akasema, nitarudi hapo sehemu ya akasema Mungu akamfungua tumbo. Tukikumbukwa na Bwana tunafunguliwa. Mungu anapotukumbuka anatufungua. Mtu aliyefungwa ndiye anayefunguliwa. Watu wanaofunguliwa ni watu waliofungwa. Hakufunguliwi kitu akijafungwa, kinafunguliwa kilichofungwa. Sema amina. Na watu wa Mungu, kila mtu ana kifungo chake. Vifungo havifanani. Bwana asifiwe. Vifungo havifanani nini? Ni sawa na kusema magari hafanani. Huwezi linganisha trailer na gari ya taxi. Huwezi linganisha trailer na Probox. Huwezi linganisha trailer pengine na Prado. Prado ni gari yenye heshima, ina mbio, lakini kuna vitu huwezi beba, lakini bado ni magari. Lakini ikisimama mahali watu wanasema kumekuja magari, lakini weka Probox, watasema kulikuwa na tu magari, hawatasema kumekuja magari. Lakini weka Prado hapo, weka V8 hapo, weka Range Rover, watasema kumekujwa, kulikuwa na magari. Magari ya kupanda si ya kuingia, maana kuna magari ya kuingia na kuna magari ya kupanda. Sasa kulikuja magari ya kupanda, na Mungu akusikie, akupandishe katika viwango vya tofauti leo. Sema amina. Akamsikia Raheli, Mungu akamkumbuka na akamsikia. Ina maana kuna vitu Raheli hakusikizwa na watu. Raheli alikuwa mke wa Yakobo wa pili, Lea alikuwa mke wa kwanza. Raheli alikuwa mke wa pili. Raheli alichelewa kupata mtoto, Lea akazaa mapema. Lakini majira ya kukumbukwa na Mungu alipofika, Raheli alikumbukwa na Bwana, na Raheli akasikizwa na Mungu, na Raheli akafunguliwa tumbo. Bwana asifiwe. Naomba Bwana akukumbuke leo.
Mungu akumbuke zile fasting za last year hazikujibiwa. Kuna maombi uliomba mwaka jana Mungu hakutenda. Natangaza mwaka huu Mungu akutendee katika jina la Bwana. Kuna watu ulisimama na wao mwaka jana, hakuna aliyesema asante. Naomba Bwana atumane asante yake katika maisha yako. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akamsikia. Naomba Bwana akusikie leo. Nini kinafanya waimbaji wanaimba mpaka mnasimama? Kwa sababu mnawasikia. Na mkiwasikia kuna kitu mnaingia, kuna kitu mnahisi moyoni kimedondoka ndani ya moyo. Unashindwa kukaa, inabidi usimame. Maana umemsikia vile anaimba, wameimba kwenye uzuri wa utakatifu na ustadi. Sema amina. Lakini ingelikuwa hausikii au ungesimama. Nini kimefanya church choir wameimba mpaka kanisa nzima mkaamuka? Nini kimefanya praise wanaimba mnaruka bila kuambiwa na mtu ruka? Sometime kwa sababu unawasikia. Sema amina. Naomba Mungu akusikie. Naomba Mungu akusikie. Unaweza piga simu kwa mtu akachelewa kushika simu yako, lakini Mungu akisikia ataachilia majibu yako. Naomba Bwana asikie na alete kile unataka. Naomba Bwana asikie. Mungu asikie kilio cha moyo wako. Mungu asome mawazo yako. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akamkumbuka Raheli, mke wa Yakobo, aliyekuwa mke wa pili. Yawezekana naongea na mtu hapo, wewe ni mke wa pili mahali umeolewa, lakini si mpango wa kando. Mpango wa kando uweze ukasikilizwa, lakini mke wa pili anaweza akasikilizwa, maana walipatana huko. Kwani unaniangaliaje? Kwani Yakobo si alikuwa na wake wawili? Ni mimi nimesema, ni Biblia? Ni mimi nimesema pastor? Alikuwa mke wangapi? Wa pili. Ni mimi nimeandika Biblia? Hakuna, ni Mungu mwenyewe ameandika kupitia watumishi wake. Bwana asifiwe. Lakini sijakutuma ukaoe mke wa pili ndio Mungu amsikize, hapana. Waliokoka Mungu anajua vile walikutana wakiwa huko. Naomba Roho Mtakatifu akukumbuke leo. Naomba kukumbuke Mungu aliye mbinguni. Natangaza Bwana kukumbuke leo. Ninanena Bwana akumbuke kilio chako, akumbuke watoto wako, akumbuke biashara yako, akumbuke masomo ya wanao, akumbuke ndoa yako. Bwana akumbuke taifa la Kenya. Bwana akumbuke kazi yako. Bwana akumbuke safari ulionayo. Bwana akumbuke maono uliyobeba. Natangaza kumbuko na Bwana. Natuma sauti ya Bwana. Jehova atakukumbuka leo. Sema power. Sema amina. Mungu akumbuke chama ulio ndani, vile wamesema ya kwamba usipolipa loni watakubebea vyombo, asiruhusu akabeba vyombo. Mungu asababishe ulipe deni na ufanikiwe ukiwa ndani. Mungu akumbuke loan ulionayo vile na kupeleka mbio. Baba kukumbuke kufanyie njia na wepesa kulipa madeni unaodaiwa. Natangaza ya kwamba Mungu atakukumbuka madeni yako, Baba atalipa. Natangaza deni yako atalipa. Sema haleluya. Natangaza mchana wa leo, malaika wa Bwana watumwa kwa biashara, watumwa kwa ndoa yako, watumwa kwa kazi yako. Ukiwa unaenda safari umesahau nauli, ukikumbuka utaendelea na safari? Narudia, unaenda safari umesahau fare, utaendelea na safari? Utafanya nini? Ufanye nini? Ukachukue fare. Mungu akikumbuka anakurudia. Sema amina. Akikumbuka anarudi. Kama alikuwa amekupita inabidi arudi kwako. Mwambie mtu, Mungu akikumbuka anarudi.
Mwambie tena, Mungu akikumbuka anarudi kwako. Kwa hivyo usijali na wale wamekupita wamesonga mbele. Sema amina. Na Bwana akamsikia. Raheli akasikizwa na Bwana. Wakati mwingine mtu wa Mungu unahitaji kusikizwa. Kuna watu wanataka kusikizwa. Si kwamba wanataka pesa, wanataka kusikizwa, wajieleze. Kuna watu wana maono wanataka kusikizwa. Bwana asifiwe. Kuna watu wana maono wanataka kusikizwa. Kuna watu wana ndoto wanataka kusikizwa. Naomba kama kutakosekana watu wa kukusikiliza, Mungu akusikilize mwenyewe. Natangaza Bwana akusikize wewe, asikize kilio chako, asikize maombi yako, na Bwana akisikia lazima atafanya jambo. Natangaza atafanya jambo. Hawezi akasikia akosa kufanya jambo, atatenda jambo jipya katika maisha yako. Hebu mshike mkono, mwambie upende usipende, kubarikiwa ni lazima. Mguse mwambie ukataa ukubali, kubarikiwa ni lazima, kuinuliwa ni lazima. Sema amina. Maandiko yanasema Mungu akamkumbuka Nuhu. Akamkumbuka nani? Akiwa ndani ya safina. Wakati gharika imeisha, safina imetua, maji yamekauka, Mungu akamkumbuka Nuhu na Mungu akamtoa Nuhu, akatoka kwa safina. Kitabu cha Mwanzo. Mungu akamkumbuka nani? Nuhu. Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni. Hebu mguse mkono, mwambie mteule, unakumbuko leo katika jina la Yesu. Sema leo nakumbukwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu anakukumbuka leo. Kitabu cha Mwanzo mlango wake ule wa 8 mstari wa kwanza unasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai, wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakakauka. Hebu soma yako msomaji.
Mwanzo 8:1. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina.
Asante. Mungu akamkumbuka nani? Nuhu. Na chochote kilikuwa ndani ya safina Mungu akavikumbuka. Wakati ulimwengu umefanya dhambi, wanadamu wametenda maovu, dhambi ya mwanadamu imefika mbele za Mungu. Mungu alikasirika, akaachilia mvua. Mvua ikanyesha usiku na mchana kwa siku zaidi ya 30. Kwa siku 40 usiku na mchana mvua inanyesha. Sema amina. Na maji yakadumu juu ya uso wa nchi siku 150. Lakini majira yalipofika ya kukumbukwa na Bwana, Mungu akamkumbuka Nuhu. Na chochote kilikuwa ndani ya safina, Mungu akakikumbuka. Safina inasimamia wokovu. Safina, yani vile Nuhu alikuwa kwa safina inawakilisha wokovu, ya kwamba wale waliokoka wamo kwa safina. Sema amina. Na kama vile Mungu alimkumbuka Nuhu akiwa ndani ya safina, ndivyo Mungu anakumbuka watu waliookoka. Ina maana ni wazi kabisa ya kwamba kama Yesu hayumo ndani ya maisha ya mtu, kuna vitu Mungu hawezi kufanya kwenye maisha yake.
Lakini ni wazi kabisa ya kwamba yoyote aliyeokoka amo ndani ya Kristo Yesu, kukumbukwa na Mungu ni haki yake. Safina inasimamia wokovu. Vile Nuhu alikaa kwa safina kwa sababu ya gharika, ndivyo tumo ndani ya wokovu tukisafiri kwenda mbinguni. Ile gharika ya wakati wa Nuhu inasimamia majaribu yale yako duniani, inasimamia mambo ambayo changamoto za dunia. Na kama Bwana alivyomkumbuka Nuhu kwa safina, naomba kukumbuke katika huduma. Bwana kukumbuke katika wokovu. Natangaza Bwana akumbuke bidii yako, jinsi unavyomtumikia na jinsi unavyotafuta uso wake, jinsi unavyomtegemea Bwana. Sema haleluya. Natangaza Bwana atakumbuka watu wake, atakumbuka huyo mama, atakumbuka vijana, atakumbuka wazee, wale waliookoka. Sema aliokoka. Ina maana ni wazi kabisa ya kwamba wakati umeacha wokovu, wakati unaishi nje ya wokovu, mtu wa Mungu kukumbukwa na Mungu ni kubahatisha. Yusufu alikumbukwa na Mungu akiwa gerezani kwa sababu alikuwa ndani ya Mungu, alikuwa ndani ya wokovu. Naomba Bwana akukumbuke katika jina la Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu alipomkumbuka Nuhu pamoja na chochote kilicho hai, yaani wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina, Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Alivumisha upepo, yani alitumia upepo kuondoa maji. Tunafahamu ya kwamba kukiwa na mtu amechimba tuseme kama gorofa, msingi wa gorofa ni mrefu sana kwenda chini, watu wanachimba kwenda chini, maana msingi ndio utaamua gorofa itaenda kiwango gani. Alafu ghafla kutokee mvua, mvua inanyesha nyingi, ule msingi ama pale wamechimba kujenga gorofa, maji yanajaa. Watahitaji generator. Wakifika msimu wa kujenga, inabidi watahitaji nini? Generator ya kuvuta maji. Wataleta generator, wataweka pipe ndani, generator itaungurumishwa, itavuta maji yaondoke, mafundi waanze. Lakini Mungu hatumii generator kwa sababu njia zake si njia zetu. Mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Formula ya Mungu si formula yetu. Formula ya Mungu si ya wanadamu. Anachotumia Mungu mwanadamu hawezi akatumia. Natangaza kwamba Bwana avumishe upepo wa kuondoa matatizo kwenye maisha yako. Natangaza ya kwamba wakati Mungu anatukumbuka, anatuma na upepo wa kuondoa matatizo, anatuma na upepo wa kuondoa magonjwa, anatuma na upepo wa kuondoa laana. Sema haleluya. Mungu akavumisha upepo. Natangaza vumisha upepo. Natangaza vumisha upepo. Kuna vitu lazima viondoke kwenye njia yako ufikie baraka yako. Kuna watu lazima watumanie upepo watoweshe mbele yako uchukue hatima yako. Sema power. Naomba kila maono uliopewa na Mungu mwaka huu, Baba atumane upepo wa kuzalisha maono yako. Kila ndoto umepewa ya mafanikio yako lazima itatimia katika jina la Bwana. Sema Roho Mtakatifu, vumisha upepo uliovumisha wakati wa Nuhu. Mwambie vumisha upepo. Kausha maji yakapungua. Hebu sikiza mstari wake wa pili. Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Chemchemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa.
Yaani Mungu alipomkumbuka Nuhu, Chemichemi, maana wakati Mungu alinyesha mvua, Mungu alihakikisha kwamba ardhi inatoa maji, mbingu inatoa maji, ni maji kwa maji vinakutana. Lakini alipokumbukwa, chemichemi zilikauka, madirisha mbinguni akafungwa. Kwa nini alifungwa? Kwa sababu Nuhu amekumbukwa atoke kwa safina, aanze maisha, wanyama yani hata mzee kobe asiyejua kwenda mbio, yani kila mnyama aliyekuwa ndani ya safina. Yani Mungu akitukumbuka haangalii viwango vya mtu, haangalii miaka ya wokovu, haangalii vile mtu, haangalii vile yani watu wanavyokuona. Kumbuka kwamba kwa safina kulikuwa na kila aina mnyama, lakini walipokumbukwa wote walitoka. Hebu mshike mtu mkono, mwambie kama aliyofunga madirisha ya mbinguni kwa sababu ya mvua isinyeshe, afunge madirisha ya matatizo, afunge madirisha ya shida katika maisha yako, katika jina la Bwana majeshi. Sema amina. Uko ready kukumbukwa na Mungu leo? Uko tayari kukumbukwa na Bwana? Unataka Mungu akukumbuke? Unataka akukumbuke? Itategemea vile umeachilia moyo wako leo. Bwana akavumisha vilindi. Hebu angalia, chemichemi za vilindi zikafungwa, na pia madirisha mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Mungu azuie wanaokufuata kwa siri. Kuna watu wanakufuata kwa siri, kuna watu wanakupiga kwa siri. Natangaza Bwana atawazuia. Natangaza Bwana atawazuia. Natangaza Bwana atawazuia. Wanaokufuata kwa siri watazuiliwa na Bwana, watakomeshwa na Bwana. Natangaza watakomeshwa. Wanaokufuata kwa siri, wanaokufuata gizani, Baba atawakomesha. Sema power. Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni, heshima na adhama nakupa, utukufu kurudie. Wastahili heshima, nguvu na mamlaka. Adhama ni vyako. Pokea heshima mbinguni. Ambia mtu tabia moja ya Mungu. Mungu akikukumbuka lazima achukue hatua. Rudia tena, mwambie ukikumbuka na Mungu lazima achukue hatua. Hebu rudia tena, mwambie Mungu akikumbuka anachukua hatua. Na akichukua hatua, Mungu hutumana msaada. Naomba akutumania msaada leo. Natangaza Bwana akutumania msaada leo. Wakati Mungu anapotukumbuka anachukua hatua, na akichukua hatua lazima atumane. Lazima atumane msaada. Kitendo cha kuvumisha upepo ni kutumana msaada. Naomba Bwana akutumanie msaada katika jina la Yesu. Sijui ni msaada gani unataka, lakini naomba Bwana akutumanie msaada. Na watu wa Mungu, msaada wa Mungu hauwezi ukazuilika. Wanadamu wanaweza hata kutusaidia, lakini akajikuta kwamba amezuiliwa. Anaweza kuwa na moyo wa kusaidia, lakini akajikuta kwamba amefitinishwa, anawekwa fitina, anagairi, anabadilisha mawazo. Lakini sio Mungu. Nasema sio Mungu. Nasema sio Mungu. Waimbaji wamesema wanadamu wanaweza kasahau, lakini sio Mungu anaweza kasahau. Mungu akitumana msaada kwa maisha yako lazima utafika. Hakuna atakayezuia. Sema amina. Hebu angalia Danieli akiwa kwa tundu la simba, simba wenye njaa kali, ametupwa ndani kwa sababu ya imani yake uao.
Lakini kwa sababu Daniel alikuwa ni mtu mwenye haki, alipokumbukwa na Mungu, Mungu alitumana msaada kwa tundu la simba. Simba wenye njaa kali wakafungwa vinywa vyao, njaa ikaondoka, wakarudi pilo kwa Daniel, wakarudi duvet ya kuleta joto kwa Daniel kwa tundu la simba, kwa sababu Mungu alitumana msaada kwenye tundu la simba. Simba wenye njaa kali hawakumula mtu wa Mungu. Naomba Bwana atumane msaada kwa tatizo lako. Mungu atumane msaada kwa watoto wako. Mungu atumane msaada kwa kanisa la Bwana. Sema amina. Hebu shika mtu mkono, mwambie kwa jina la Yesu, pokea msaada wa Mungu. Mwambie kwa jina la Yesu, mahali umefika mwisho, hapo ndipo Bwana ataanzia, na Mungu anakutumania msaada. Daniel akiwa kwa tundu la simba, simba akafungwa vinywa, wakafungwa kabisa, wasimule mtu wa Mungu. Naomba ya kwamba kwenye simba wako wenye njaa kali, simba wa maisha yako, Baba afunge makali ya vinywa vyao. Tunatangaza makali ya simba. Yawezekana makali ya simba, huyo caretaker amekuwa makali ya simba, huyo jirani huyo amekuwa makali ya simba, huyo shangazi mjomba amekuwa makali ya simba, anafungwa kinywa chake. Natangaza ya kwamba hiyo roho ya madeni imekuwa makali ya simba. Bwana atafunga. Sema power. Weka mkono kichwani, sema kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kila makali ya simba yaliyoandaliwa na adui kumaliza maisha yako, hawatakumaliza katika jina la Yesu. Hawatakumaliza kwa damu ya mwana kondoo. Chochote wameandaa hakitakufikia katika jina la Bwana. Mpe Bwana makofi kama unabarikiwa. Mpe Bwana makofi kama unabarikiwa. Sasa nataka tuangalie watu waliokumbukwa na Mungu. Tunapoongea kuhusu kukumbukwa, nataka tuangalie watu waliokumbukwa na nani? Na Mungu. Nataka tuangalie watu waliokumbukwa na Mungu. Baadhi ya watu ambao Mungu aliokumbuka, tumemuona Raheli ya kwamba yeye ni wa kwanza kukumbukwa na Bwana, na Bwana alipomkumbuka alimsikia. Lakini pia tunapozungumza kuhusu watu waliokumbukwa na Mungu, nataka tufahamu ya kwamba kuna nguvu kwenye kusikia. Ambia mtu kuna nguvu kwenye kusikia. Kusikia kuna nguvu, kwa sababu haingekuwa kusikia, Bartimayo hangepona. Bartimayo ni kipofu, haoni. Akasikia Yesu anapita, akaanza, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakamnyamazisha, lakini Bartimayo akazidi, hakunyamaza. Watu wakamwambia nyamaza, unatupigia kelele. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna watu wanamwambia Bartimayo, kwanza ndugu, nafikiri una siku mbili hujapiga mswaki, tafadhali unaharibu hewa. Ndugu tafadhali, tafadhali, ndugu ni kama siku mbili hujapiga mswaki, tafadhali hebu punguza sauti yako. Lakini jamaa hakusikia, aliinua sauti. Ninaona katika ulimwengu wa roho watu wakimwambia Bartimayo, ndugu, lakini nilidhani kimbelembele yako inakuwaga tu kule nyumbani, tafadhali hapa kuna mheshimiwa anapita, tafadhali. Pastor Freddy asawaenda kwa mkutano wa Kibaki, Rais mwenda zake Kibaki akiwa hai, Pastor Freddy ameenda na wachungaji. Sasa rais anataka asalimie wachungaji ama wachungaji wasalimie. Pastor akitokelezea watu wanamwambia Huyu mtoto wa shule anataka nini hapa? Lakini hebu rudi nyuma. Yaani ni mchungaji ameenda kwa wachungaji wenzake, wakimwangalia na muona ni mwanafunzi. Wanasema, huyu mtoto wa shule anataka nini hapa? Lakini hebu rudi nyuma, we mwanafunzi, we mtoto wa shule ama pastor? Ni uongo, si ni kweli? Wanamrudisha nyuma ya kwamba yeye ni mwanafunzi, maana vile wanamuona na macho ya kibinadamu haoni mafuta aliyo ndani yake. Si kama unaelewa. Lakini Pastor Fred, ilikuwa Mombasa. Ilikuwa Mombasa. Lakini Pastor Fred hakukubali, alipambana katikati ya wachungaji mpaka asalimie nani? Rais. Licha watu wanamuona kuwa ni mwanafunzi bado ni mtoto, lakini anajitambua, anajua amebeba neema, amebeba mafuta. Naomba ujitambue kile kiko ndani yako, usikubali kukata tamaa. Sema amina. Tambua kile umebeba. Pastor akakataa, akasema hapa tutapambana hapa sote mpaka rais atasalimiwa. Hata kama mimi ni mfupi bado nitamshika mkono wangu, bado utamgusa. Akapambana akamsalimia Kibaki. Mwambie mtu pambana ukamate baraka yako. Nini kinafanya Pastor Fred anapambana? Maana alisikia rais akija Mombasa atasalimia wachungaji, na akatamani labda mtu wa Mungu alikuwa na maono ya kwamba pengine nikimsalimia tayari nimepokea roho ya uongozi kwa watoto wangu, tayari kuna viongozi nitazaa, maisha yangu atabadilika. Na akahakikisha kwamba amegusa Kibaki mkono. Mwambie mtu hakikisha umegusa mkono wa Bwana, hakikisha umegusa mkono wa mbingu. Sema amina. Pasa akagusa. Natangaza kama mtumishi wa Bwana kwamba usikubali kuvunjwa moyo. Yawezekana mtu wa Mungu kuna vitu mbele yako ukiviangalia vinakufisha. Nasema focus mbele. Natangaza focus mbele. Focus na maono yako. Focus na wito Mungu amekupatia. Focus na biashara. Focus na calling yako. Natangaza ya kwamba hautakatishwa tamaa, utatimiza maono yako, utafikia hatima yako. Sema power. Naituma nguvu ya Bwana. Wale wanakaa vikao kinyume na maisha yako, wanaokaa vikao kwenye makaburi, kwenye mapango, tunavuruga mawazo yao, tunavuruga mipango yao, tunakamata madhabahu yao, tunapasua nyungu zao. Sema power. Hebu naomba hivi, labda kufikia hapo hujanielewa. Juzi, this week on Tuesday, usiku wa saa 9, usiku wa saa 9 kuna mtu amekuja hapa nje. Kuna mtu amekuja hapa nje, hapa kwa barabara mahali mnapaki magari hapa. Usiku saa 9 tumemaliza ibada ya online. Sisi tunaenda nyumbani. Tumeacha hapa media team na watu wengine hapa. Wale tulioacha hapa ndani, nafikiri huyu alikuwa nje, alafu wewe ndio ulikuwa nje. Akaona mtu amekuja na gari CX-5. CX-5 gari nzito mpya tu ya maroon. Akapaki gari hapo, akashuka, akatoka na kitu, akakipiga paa. Huyu kuangalia akaona ni nazi, kwa sababu kuna kuaga na security light iko hapo, ama street light iko hapo. Alipopasue bwana, akaita wengine hapo wakina Joab, wakatoka vijana wakaangalia huyo mwenye gari pale penye amepasua hiyo kitu. Gari ilipoondoka, vijana wakaenda hapo. Kufika pale ni nazi imepakwa damu. Ndio ujue kile naongea. Yaani we kuja kanisani, kuna mtu anatamani kuona ume backslide. Kuna mtu anatamani ukija kanisani usikutane na baraka yako. Sema amina. CX-5 ni gari kubwa, ndio ujue kile ambacho naongea. Mtu amekuja usiku saa 9 Yaani gari kubwa inabeba uchawi, na akapasua kwa barabara. Alipasua hapo njia panda, yani kwa junction. Junction huwa inamaanisha hivi, watu wale watatoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, ukontroli maisha yao. Pia inamaanisha hivi, watu wale watatoka mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, shida zile uko nazo wazibebe. Sijui kama kufikia, unaona ukiangalia picha pale, hiyo barabara iko alama ya T, si ni kweli? Unaona kuna kitu keupe, nisaidie kijiti, nisaidie ka kijiti hapo, nitumie mfano, nisaidie. Ndio nisikinge watu. Kwa haraka tu dadi. Nataka Mungu akumbuke mtu leo. Wale mnajuaga zile vijiti vinatumia kwa projector na pia kwa screen, ukikutana nacho ninunulie uniletee. Sema amina. Unaona hii? Hapa ndiye alipasulia. Haya maji unayaona hapa. Sasa pako pasafi kwa sababu waliondoa ile nazi. Hebu hizo nazi. Wekeni hizo nazi. Hizi hapa. Huyu alinipigia simu kama analia. Joab alikuwa analia. Hakunipigia akicheka. Kwa sababu anajua ni upinzani gani huwa tunakutana nao. Hapa kanisani kwa wale ambao ni wageni, kushatumwa ndege, niko kwa madhabahu, ndege akakuja tu, alikuwa anakuja kwa madhabahu. Alipofika hapo mtu wa kamera yako, sijui ni nini kilimru, najua ni nguvu ya Mungu. Akapigwa nguvu, akaelekea pale. Alipofika hapo ndege hutua mahali pa korafu kidogo sababu anatumia makucha. Lakini wakati huu kulikuwa kuna hizo vitambara. Nakumbuka hapo ya kwamba kuna partition iko hapo na kile tumetumia hapo kiko smooth sana, hawezi akatulia. Lakini cha ajabu alifika hapo akaganda. Hiyo si ni nazi hiyo? Hiyo si ni damu hiyo? Hii si ni damu? Ama ni kitu gani imepakwa hiyo? Ako ni ka video hapo. Unaona hao? Ndio hao. Umeona hiyo ni nazi ama sio nazi? Sumani imegeuzwa. Hiyo ni rangi ama ni damu? Ikapasuliwa kwa barabara. Sema amina. Ni ombi langu ya kwamba leo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akumbuke mtu. Wewe angalia, alafu unapitia hapo. Alafu watu wakiwa kanisani wamesimama kuomba, wewe unaomba ukiangalia watu. Imagine CX5 mtu anaamua kwenda kufanya, ndio hao vijana. Umeona vijana? Hao vijana wetu wa kanisani. Yaani mtu anagharamika. Hatujui damu ilipako ni ya mwanadamu. Ni watu wangapi wanapitia hiyo njia wapendwa? Ni mtu mmoja. Wewe mwenyewe umepitia hapo mara ngapi? Nani ajuae kwa geti ya kanisa usiku nini wakinafanya? Tushakuta matumbo, matumbo ya paka. Matumbo ya paka kama 2 mita. Matumbo ya paka yamewekwa hapo kwa mlango. Ukipita slabu iko hapo kama unakuja upande. Alafu anawekwa cross. Wanajua ule ndio mlango unapitia nikija kanisani. Tushakuta hirizi. Hirizi 30 hapa kwa huu mlango. Hapa nje ya kanisa hapa nimekuta kichwa. Tumepata kichwa cha paka, kichwa na mbavu side moja kwa mlango hapo. Tuko na hizo picha, nafikiri media wako nazo. Yeah, hizo picha ziko hapo. Mnaweza zitafuta kabla nimalize ili watu waamini. Hapa tumepata paka ameoza, na si tumetoka kanisani hakuna paka amefiria hapa. Paka ameoza, anatoa mabuu, ako hapo nje. Hapo tu nje hapo. Kwa hiyo tenti ambayo haitumiwi na watoto. Sema amina. Naomba chochote adui ameandaa kwa ajili yako, Mungu akianike wazi katika jina la Yesu. Huyu mtu anaweka kitu kama hichi, labda amegundua kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanaonekana wamebeba utajiri. Kwenye ulimwengu wa roho wameona Umoja 3 Baraka Molem, kuna watu wanapita pale kwa miaka 5 mbele yao ni mabilionea. Tunataka kudivert nyota zao. Natangaza kama mtumishi wa Mungu ya kwamba chochote kimefanywa hakitafanikiwa katika maisha yako. Tunaregesha mashetani yao, tunaregesha madawa yao, tunaregesha mapepo yao. Natangaza kila dawa, kila dawa, kila dawa, kila damu za uchawi. Mungu akitukumbuka, amesema mwenyewe atatufungua. Alifungua Raheli. Natangaza ukafunguliwe. Natangaza ufunguliwe na Bwana. Natangaza ufunguliwe na Bwana. Sema power. Patie mtu high five, mwambie pokea kufunguliwa katika damu ya Mwana-Kondoo. Mwambie pokea kufunguliwa. Asante Roho Mtakatifu. Okay, twende. Hebu tusome kitabu cha Joshua. Joshua mlango wa pili. Joshua mlango wa pili, ule mstari wake wa 9 na wa 10. Nimesema kuna nguvu kwenye kusikia. Joshua mlango wa pili mstari wake wa 9 na wa 10. Msomaji.
Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Mungu amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa
Mbele yetu.
Na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
Asante. Hebu rudia tena mstari wa 9 msomaji.
Nitarudia Joshua 2:9. Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
Twende mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Naam.
Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu. Tarudia tena. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa.
Asante. Joshua ametuma watu kupeleleza nchi ya ahadi. Kwenye nchi ya ahadi, mwanamke ambaye aliwapokea wale wageni waliotumwa kupeleleza nchi ya ahadi, kwa sababu huyu mama ndiye aliyewaficha wasionekane, maana wametumwa kuipeleleza nchi. Huyu mama anasema tuliposikia habari zenu, sema habari zenu. Hebu angalia mstari wa 9, tuwekee mstari wa 9, kila mtu nasome, tuwekee mstari wa 9 ndio ujue nguvu ya kusikia vile inafanya kazi. Tuwekee mstari wa 9, kila mtu nasome. 1 2 3 twende. Huyu mama anasema najua Mungu amewapatia nchi. Kwa nini wameyeyuka mioyo yao? Kwa nini wameingiwa na uoga? Anasema waliingia na hofu, waliingiwa na wasiwasi, na wakasema Mungu amewapatia nchi hii. Wamepewa, hawajaingia, hawa ni wapelelezi. Lakini huyu mama ambaye ni mmoja wa watu walioishi nchi ya Canaan, walioishi kwenye ile taifa, anasema tuliposikia tuliyeyuka, tuliogopa. Yani watu waliogopa, wakasema Mungu amewapatia tayari, hofu imetuangukia, yani tumeingiwa na uoga, na hata hawajapigana. Ndio ujue nguvu ya kusikia.
Hawajafanya chochote, hawajapigana. Kwa hivyo hapa kuna mtu angeona hiyo nazi angeogopa, hata usiku angelala. Vijana waliomba hapa mpaka saa 11. Waliomba mpaka saa 11 kuanzia saa 9. Maana walijua hiyo ni ishara ya kwamba Nairobi Mungu ametupatia. Hiyo ni ishara ya kwamba Baraka Mole Mungu ametupatia. Hiyo ni ishara ya kwamba kanisa linaongezeka, kanisa linakuwa, kanisa linapanuka. Sikiza mstari wa 10, soma mstari wa 10. Soma mstari wa 10.
Maana tumesikia jinsi Bwana.
Mstari wa 10 please, watu wote. Mstari wa 10. Mstari tusome sote. Tuweke mstari wa 10. Asante, achia. Tumesikia vile alikausha bahari ya Shamu. Kilichowatia uoga ni matendo ya Mungu. Vile Mungu aligawanya bahari wakapita. Waliposikia wao vile Mungu amekausha nini bahari wakapita, tayari wakaogopa. Kuna vitu Mungu akifanya kwa maisha yako, watu wakisikia wanakuheshimu cha lazima, wanaogopa cha lazima. Sema amina. Anasema tumesikia vile bahari iligawanywa na jinsi ambavyo mlipita. Yaani bahari kugawanyika tayari imeleta wasiwasi kwa watu. Jambo la pili wakasema jinsi Mungu alifanya nini? Hebu twende. Hiyo sehemu ya B inasema hapo mlipotoka Misri, tena mambo hayo aliyowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa ng'ambo ya Yordani, yani Sihoni na Ogu. Yani mfalme Sihoni ni baadhi ya watu ambao kwenye enzi ile waliogopewa kama vile tungesema Marekani inaogopewa. Alafu mfalme Ogu, kwa wale msiojua, Ogu ni mbegu ya wale watu walichanganya mbegu ya malaika na mwanadamu. Kumbuka kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 na pia ule mlango wa 6 utagundua kwamba kuna malaika walipotumwa duniani walichangamana na wanadamu, wakazaa na wanadamu, wakazaa watu magiant. Kwa hivyo huyu mfalme Ogu ni mtu ambaye kitanda chake ni zaidi ya futi 6, na hakuwa analalia kitanda cha mbao, alikuwa analalia kitanda cha chuma. Mfalme Ogu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mbegu. Maandiko yanasema ya kwamba ni mbegu ya baadhi ya wale wana wa Hanaki, ama baadhi ya wale watu ambao wanadamu alizaa na malaika. Alikuwa si mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu wa tofauti sana. Upana wake ni zaidi ya futi 3, upana wa kifua. Alikuwa ni mtu mrefu ambaye hakukuweko na mtu kipindi kile mrefu kama yeye, wachana na Goliati. Lakini kwa mkono wa Bwana Israeli waliwapiga. Mfalme Ogu na mfalme nani? Sihoni walipigwa na Israeli. Ni watu walikuwa tishio. Ni kama usikie leo kuna taifa limepiga Marekani. Hiyo taifa itaogopewa namna gani? Sitaogopewa sana Treasure. Upige Amerika alafu uchukue mateka wa Amerika. Ama leo uende Israeli umteke nyara waziri mkuu wa Israeli, utaogopewa kiasi gani? Israeli uteke nyara, taifa la kutisha. Lakini angalia, Israeli waliwapiga wakawatoa, wakaondoka, kwa sababu walipokuwa natoka Misri waliomba njia wawapatie ruhusa wapite, wakakataa. Walipokataa kuwapatia ruhusa, ikabidi wapite kwa nguvu, wakapigana, wakawashinda, wakapita. Na wewe lazima utapita katika jina la Bwana. Lazima utapita katikati ya maadui, utapita. Walipambana wakashinda, wakapita ng'ambo ya pili. Na lazima, ambia mtu lazima atapita. Sasa nataka nikuonyeshe watu ambao walikumbukwa na Mungu kwa haraka. Watu walikumbukwa na Mungu. Watu walikumbukwa na Mungu. Ama watu waliosikiwa na Mungu. Number 1, mtu aliyesikiwa na Mungu ni Lea.
Kitabu cha Mwanzo mlango wake wa 30 mstari wa 17. Mwanzo 30:17.
Biblia inasema, Mungu akamsikia Lea, naye akapata mimba akamzalia Yakobo mwana wa tano.
Yes.
Lea akasema, Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mme wangu mjakazi wangu. Akamwita jina lake Isakari. Mstari wa 19.
Asante, ngoja. Neno Isakari inamaanisha kusikiwa na Mungu. Sema kusikiwa na Mungu. Mungu akamsikia nani? Lea. Akafanya nini? Jamani, naongea peke yangu ama naongea na watu? Akafanya nini? Ebu tuanze mstari wa 17. Ebu anza.
Mungu akamsikia Lea, naye akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana wa tano. Lea akasema, Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mme wangu mjakazi wangu.
Asante. Mungu wa majeshi aliposikia maombi ya Lea alimpa mtoto namba 5. Sema namba 5. Lea akazaa mtoto wa 5 kwa kusikiwa na Mungu. Kwa hivyo ni wazi ya kwamba Mungu anapotusikia hutupatia mahitaji yetu. Lea alikuwa anataka mtoto mwingine, na ili apate alihitaji Mungu amsikie, na aliposikia akapata mtoto wa 5. Naomba Bwana asikie maombi yako akupatie namba 5. Namba 5 ni namba ya neema. Natangaza neema mara 5. Namba 5 ni namba ya neema. Kama kuna kitu unataka mwaka huu, unataka neema mavuno, unataka neema kufanikiwa, unataka neema kuinuliwa, sema power. Sema amina. Mungu akamsikia nani? Lea, akampa mtoto wa 5. Mungu akitusikia tunapewa. Ambia mtu tunapewa. Naomba Bwana akupatie leo. Natangaza Bwana akupee. Wanadamu asikupee, lakini Mungu akupatie kwa jina la Yesu. Sema amina. Hebu sikiza. Soma 19, Mwanzo 19 mstari wa 29. Kimbia nami. Mwanzo 19:29.
Biblia inasema, ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
Yes. Asante, twende namba 2. Jambo la pili, Mungu akisikia. Sema Mungu akisikia tunapona. Mwambie mtu tunapona. Mungu akisikia tunapona katika jina la Bwana. Kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wake ule wa 30 mstari wa 20. Mungu akisikia tunapona. Mungu akisikia taifa linapona. Mungu akisikia familia inapona. Mungu akisikia biashara za watu zinapona. Sema amina. Natangaza Bwana asikie leo na upone katika jina la Bwana. Bwana asikie na upone leo kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza asikie na upone leo. Mambo ya Nyakati wa pili 30:20.
Biblia inasema,
Naam. Yes. Msomaji wangu please.
Bwana akamsikia Hezekia, akawaponya watu.
Rudia tena, rudia tena vizuri tu.
Mambo ya Nyakati 2:30-20.
Naam.
Bwana akamsikia Hezekia akawaponya watu.
Asante. Mungu akamsikia Hezekia na akaponya watu. Mfalme Hezekia amekuwa na vita na mfalme wa Shamu. Hezekia ameambiwa na mfalme wa Shamu ya kwamba lazima Yuda itapigwa, lazima Yuda watu watauawa. Hezekia akaazimia kumtafuta Mungu kupitia nabii Isaia.
Maana wakati wa mfalme Hezekia, Isaya mwana wa Amosi ndiye alikuwa nabii wake. Chochote Yuda wanataka, Isaya akimuuliza Bwana anapeana. Na kama kuna vita vimepangwa, Isaya akiomba, akimwita Bwana, Mungu analeta ushindi. Na Hezekia akamshirikisha Isaya kwa kile ambacho mfalme wa Shamu amesema ya kwamba anatenda taifa la Yuda. Walipoomba na mtumishi wa Mungu nabii, na Mungu akasikia maombi akaponya watu. Ukisikia kuwaponya, aliwaokoa na upanga wa adui, maana alikuwa amepanga kuwamaliza, lakini Mungu akazuia upanga wa adui akawapatia ushindi, kwa sababu Mungu alisikia. Mungu akisikia anazuia mashambulizi ya adui, anazuia mapigo ya adui, na watu wanapona kwa sababu Mungu amesikia. Naomba alivyoponya watu wakati wa Hezekia, Mungu akaponye wagonjwa, Mungu akaponye biashara, Mungu akaponye ndoa yako, Mungu akaponye maono yako, Mungu akaponye watoto wako, Mungu aponye taifa la Kenya, Mungu aponye watu wake. Sema power. Mungu akasikia na akaponya watu. Natangaza kupona katika jina la Bwana. Ninaomba mwezi wa pili, juzi kuna mtu alinipigia simu akaniambia mwizi ameingia, amefungua mlango akachukua TV peke yake na hakuchukua kitu kingine. Nikamuuliza ni nani? Akaniambia, Apostle, mimi ni mwanao, mimi naitwa fulani. Nilikuwa nimefunga mlango, kuna mahali nataka ufunguo, mtu akaja akafungua akachukua TV na akaenda. Akaenda na TV. Rita aliibiwa uniform ya praise and worship ama ya kwaya. Amefua nguo ameanika, alafu mtu akachukua kwa sababu ilikuwa ni mpya akaenda kuiuza. Kwa muda usio mrefu baada ya maombi, ile nguo ya Rita ilipatikana inauzwa. Ikawa ni kesi mpaka inataka kwenda kwa chief. Nikamwambia Rita, mwanangu, kama nguo imepatikana please wachana na mambo ya kesi. Rita ni huyo hapa. Nairobi unaibiwa nguo hapa inauzwa pale, lakini uniform imeibiwa na inapatikana. Nikamwambia huyu aliyeiba asishikwa na polisi, naomba Mungu amshike na iwe ni mwisho wake kuiba. Na ninaamini ya kwamba ndivyo itakavyokuwa. Huyo mtu hataiba kwingine tena. Wakafungua mlango akachukua TV. Niseme ya kwamba kama Rita uniform yake ilipatikana, huyu aliyechukua TV yako hata kama hatairegesha, lakini tumemweka kwa mikono ya mbingu. Na pia anaweza chizika na akatembea akisema ya kwamba TV, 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 na anaongea tu TV peke yake, TV. Nimeombea mtu ameibiwa mzigo wa kama 50,000 Mombasa, nguo za kuuza, ameacha nje, ameingia ndani ya duka kupata mzigo umeenda. Jamaa alikuja akiwa analia, kwa nini mzigo umeenda? Kuuliza wenye duka akasema sisi hatujui. Watchman wa duka hajui, na ni mzigo wa biashara wa 50,000. Hiyo ni pesa kidogo. Lakini baada ya maombi, yule mwenye aliiba mzigo, amini usiamini ya kwamba aliuregesha mwenyewe asubuhi, akauweka nje kwa mlango wa Muhindi. Watchman anaona mtu anaweka gunia na anamuacha tu. Jamaa akaweka gunia na akaenda. Wakakaa na hilo gunia kulipopambazuka, ile gunia kufunguliwa, kumbe ni la mtu jina lake alikuwa anajiitaka Mtaita, mzigo wake wote unaitoka Mtaita. Kufungua ndani ni mzigo wa Mtaita aliyesema mzigo umepotea 50,000. Sema amina. Naomba Bwana asikie maombi yako leo katika jina la Bwana. Kama Hezekia Mungu alisikia na akaponya watu, naomba Mungu asikie, akuponye majeraha ulionayo, aponye biashara, aponye watoto wako. Natangaza Bwana asikie, asikie wateja ambao unataka. Mungu asikie kilio chako. Natangaza kupona, natangaza mauzo, natangaza utajiri, natangaza baraka, natangaza neema. Sema power. Jambo la tatu, Mungu akisikia kile anachofanya tunapokumbukwa na Mungu. Okay, hebu tusome kwanza kitabu cha Mwanzo before tutoke Mwanzo 16 mstari wa 11.
Mwanzo 16 mstari wa 11. Namaliza msomaji wangu, twende haraka. Nasikia kumaliza.
Mwanzo 16 11.
Yes.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael, maana Bwana amesikia kilio na mateso yako.
Asante. Hajiri mfanyakazi wa Ibrahimu. Hajiri ambaye Sara alimwambia mume wake Ibrahimu, mimi sizai, chukua maid, mfanye mke, zaa watoto, sina shida. Maid ameolewa na Ibrahimu, maid amepata mimba. Baada ya kupata mimba, Sara akaingiwa na chuki, akaanza chuki, wakaanza kukosana na maid. Walipoanza kukosana na yeye, huyu maid hakufukuzwa na Abrahamu. Maid akatoka. Alitoka akiwa anatoroka, tayari ana mimba. Kwa hivyo alipokuwa anakimbia, Ibrahimu hajui, Hajiri, Sara hajui, maid anaenda. Na Sara ndiye alimuadvise Abrahamu afanye nini? Amuoe. Na huyu mama akiwa na mimba, mimi kulingana na maandiko ni kama huyu msichana ama huyu mama hakujua kama ako mimba. Ukisikia vile Mungu anasema ya kwamba malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, ina maana hakujua kama ako nini mimba. Na akamwambia una mimba, utazaa mwana wa kiume na utamuita jina lake Ismaili. Jina Ismaili si Ibrahimu alipeana wala si Hajiri. Jina Ismaili ni Mungu alipeana. Mungu ndiye alipeana. Yaani angalia, huyu mama tunaweza muita mpango wa kando, si ndio? Lakini angalia, anatoroka ako mimba na hajui. Na Mungu analeta jina la mtoto wake, jina Ismaili. Si wazazi walipeana, lilitoka mbinguni, kama jina la Isaka pia. Lakini point yangu iko pale ya kwamba akamwambia, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Mungu amesikia kilio cha mateso yake. Pointi yangu ni kusikia. Ana mimba hajui, amebarikiwa hana habari, lakini Mungu anamwambia nimesikia kilio chako, huyo mtoto utazaa ni mtoto mwanaume. Sema amina. Yaani kwa njia nyingine ni kwamba Mungu kusikia kilio cha Hajiri anazuia mateso. Hajiri anateseka, wamekosana na Sara, anaondoka, nimekuachia mume wako, mimi naenda kwetu. Lakini katikati ya safari malaika wa Bwana anamtokea. Yaani Mungu akisikia mtu wa Mungu anasimamisha mateso. Anasimamisha mateso, narudia. Mungu akisikia anasimamisha mateso yako. Hajiri anatoroka, labda alikuwa anaenda atoe mimba, labda alikuwa anaenda ajiue, ingawaje Bible haijatuambia alikuwa anaenda kujiua, lakini nasema ya kwamba akamwambia Bwana amesikia kilio chako, kilio cha mateso yako. Na Mungu wa majeshi akamwambia mtoto utazaa, utamuita Ismail. Ukienda pale chini maandiko yanasema ya kwamba huyo mtoto ataishi kama zebra. Ataishi kama zebra. Zebra anaishi jangwani. Ndio unaona ya kwamba Waarabu wanaishi mahali kuna jangwa, lakini wana utajiri. Utajiri wa Arabu ulinenwa hapa sasa. Hapa ndio ulianzia. Mungu alimwambia ataishi kama zebra, atakaa jangwani. Na Mungu akasema ya kwamba huyu mtoto atakuwa mtu wa vita. Mkono wake utakuwa kwa mataifa mengi na mataifa mengi watapigana naye. Ndio unaona ya kwamba vita vya Waarabu havitawahi isha. Nenda kasome kitabu cha Mwanzo 16 kuanzia mstari wa 10 kuendelea mpaka mwisho. Utaona Mungu alimwambia watapigana, atapigana na watu na watu watapigana na yeye.
Sema amina. Lakini point yangu ni kwamba Mungu akasikia kilio cha Hajiri. Sema Hajiri. Na akamwambia, tazama una mimba. Mungu akakomesha mateso. Hata kama alingetoa hiyo mimba, Bwana akazuia haikutoka. Nami nasema ya kwamba Mungu azuie. Hakuna miscarriage ya kiroho, hakuna miscarriage ya baraka, hakuna abortion ya baraka zako, hakuna abortion ya ndoa yako. Sema power. Akasikia kilio cha Hajiri. Baba asikie kilio chako na akomeshe mateso yako. Sema amina. Sikia. Jambo la nne, la tatu. Hilo ni ya nne ama ni ya tatu? Yes. Ya ngapi? Ya tatu. Jambo la nne, Mungu anaposikia, maana alimsikia Raheli. Jambo la nne, Mungu anaposikia. Asante Roho Mtakatifu. Mungu anaposikia. Kitabu cha Kutoka, Kutoka mlango wake wa 6 mstari wake ule wa 5.
Kutoka 6:5. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha.
Naam.
Nami nimelikumbuka agano langu.
Mungu akisikia anakumbuka agano. Mwambie mtu, Mungu anakumbuka agano. Akisikia anakumbuka agano, na kila mtu aliyeokoka ako na agano na Mungu. Mungu akisikia maombi yako, akisikia kilio chako, anakumbuka nini? Agano. Naomba kitabu cha Mwanzo, soma Mwanzo pia mlango wa 9 mstari wa 15. Mwanzo 9:15.
Mwanzo 9:15.
Naam, yes.
Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili.
Asante. Kwenye Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 15, Mungu anamwambia Nuhu ya kwamba nami nitalikumbuka agano langu lililo kati yangu na ninyi. Wakati wa Nuhu, baada ya gharika kuondoka, Nuhu ametoka ndani ya safina, Mungu aliweka agano la rainbow. Alisema nitaweka rainbow, ya kwamba kila rainbow inapoonekana kukiwa na dalili ya mvua, mvua haitanyesha. Akasema nitaweka rainbow kama agano ya kufanya kwamba kama kungenyesha mvua, rainbow ikipita hakuna mvua itakaonyesha tena. Sema amina. Ndio Bwana anasema ya kwamba atalikumbuka agano lake. Rainbow ilikuwa ni ukumbusho wa Mungu ya kwamba akumbuke kuna wakati watu walikufa kwa sababu ya maji, lakini akamwambia kwamba nitaweka rainbow. Na rainbow iko na rangi 7. Rangi 7 zinasimamia neema. Rangi 7 zinasimamia kupumzika. Rangi 7 zilikuwa zinasimamia utulivu. Rainbow iko na rangi 7 ukihesabu. Ile namba 7 kawaida siku zote ni kwamba namba 7 inasimamia ibada, inasimamia neema, inasimamia kupumzika. Sema amina. Na Bwana akasema atakumbuka agano. Mungu anaposikia anakumbuka agano. Akasema kile kitabu cha Kutoka mlango wa 6 huo mstari wa 5. Hebu turudi hapo. Kutoka 6:5. Kutoka 6:5.
Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu.
Asante. Mungu wa majeshi anasema zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Kuna agano alifanya na Abrahamu. Sema amina. Na ile agano lilikuwa linasema ya kwamba baada ya miaka 400 nitawatoa kwenye nchi ya utumwa. Mungu alikuwa amefanya agano na Abrahamu mapema. After 400 years lazima atawatoa. Baada ya miaka 400 atawatoa Misri.
Sasa Mungu akakumbuka agano la Abrahamu, Isaka na Yakobo. Naomba Bwana wa majeshi ya kwamba kila mtu aliyeokoka una agano lako na Mungu. Wapendwa, tuna maagano ya ukoo, lakini tunapookoka tuna agano na Mungu. Madhabahu ya ukoo hayana uwezo ndani yako kwa sababu umenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Uko na agano na Mungu. Uchawi hauna uwezo kwenye maisha yetu. Waganga hawana uwezo kwenye maisha yetu. Sema amina. Maana tumebeba agano, na agano linasema ya kwamba atakuwa adui wa maadui zetu, atakuwa mtesi wa watesi wetu. Agano linasema ya kwamba alifanyika maskini ili tuwe matajiri. Sema amina. Alifanyika maskini tuwe nini? Matajiri. Kwa mapigo yake tumepona. Naomba Bwana alikumbuke agano lake katika maisha yako na achilie mema kwa damu ya mwana-kondoo. Natangaza agano litakutetea. Agano la Bwana litaongea kinyume na adui. Sema haleluya. Hebu shika mtu mkono, mwambie kwa jina la Yesu, agano likukumbuke. Sema kwa damu ya mwana-kondoo, agano liongee kwa niaba yako. Mungu akikumbuka agano, tunakombolewa. Agano limebeba ukombozi. Mwambie agano limebeba wokovu. Agano limebeba ushindi. Agano limebeba ahadi ya Mungu. Agano limebeba ulinzi wa Mungu. Agano limebeba mafanikio yako. Natangaza pokea kwa damu ya mwana kondoo. Ninanena mchana wa leo ninapotamatisha ibada, agano likutetee. Natangaza agano lipigane na maagano mengine. Agano la Bwana lipigane na agano la wachawi. Sema haleluya. Huyu aliyepasua nazi ni agano alikuwa anafanya. Ameenda amegangwa, akaambiwa ukipasua nazi kuna watu biashara zitapasuka, wewe utatajirika. Ukipasua nazi magonjwa ulionao yamepasuka, yameenda na watu wengine. Chochote kinafanywa hufanywa kiunabii. Sema amina. Ukipasua nazi, labda pengine huyu mtu ako na mtoto mlemavu kwa boma, akaambiwa na mganga, ukitaka ugonjwa huu uende mahali, lazima uende njia panda, mahali watu njia zinakutania, na hii uwe na nazi imepakwa damu, hatujui ni damu ya watu ama ni damu ya mnyama. Ukipasua umehamisha. Labda anataka kuwa bilionea, akaambia hapana, viendagi hivyo, lazima uchukue nyota za watu wengine ambao wana roho ya utajiri uweze kuwa tajiri. Na akaambiwa hautafanya mchana, unaenda usiku wa saa 9 wakati watu wamelala. Alafu Mungu akahakikisha kwamba tumo kwa ibada saa 9. Naomba Mungu aandae mtu mahali mwenye atasikia vile wanakuongea, atasikia kile wanapanga na atakuambia katika jina la Bwana. Wakati mwingine mtu wa Mungu, Mungu haletaji maono ati umelala. Hapana, nyingine ni vitu vya live live. Yaani Mungu anasababisha watu wasikie na uambiwe. Nyingine Mungu anasababisha uone kwa macho. Sema amina. Ingine Mungu anasababisha mtu aone kile wanafanya ama kile wanapanga kuja kuambie. Ingine si lazima ulale. Mungu ametaka wanaongea bila kujua na anaandaa mtu kwa ajili yako. Natangaza Bwana andae mtu kwa ajili yako. Mungu andae mtu ambaye atasikia kile wanapanga, iwe ni kazini, na atakuja kuambia katika jina la Bwana. Natangaza Bwana akuandalie mtu. Mungu akuandalie watu wale watasikia kile wanaongea, watakuletea report. Simama kwa miguu yako miwili. Asante Roho Mtakatifu. Mungu akitukumbuka anasikia. Anasikia. Naomba asikie. Mungu asikie. Vitu vile vinapangwa kinyume na maisha yetu. Mungu asikie yale mawazo watu wanawaza kinyume chetu. Mungu asikie.
Ile mipango wako nayo kinyume chetu, Mungu asikie. Zile njama wako nazo kinyume chetu. Mimi nafahamu si kila mtu anafurahia kuona nahubiri. Hata kuna mtu anatamani tu nikisimama hata pengine nishindwe kushikilia microphone. Kuna mtu anatamani hata nikisimama nishindwe kuongea. Hiyo najuaga. Si watu wote. Kuna watu yani hata nikisimama nikose hata maneno ya kuongea, ndio furaha yao. Lakini atukuzwe Mungu aliye mbinguni, anasema mawazo yake ni mema anayotuwazia ya kutupa matumaini siku zetu za mwisho. Mimi nafahamu mtu wa Mungu, kuna watu wananiwinda usiku na mchana. Kuna watu wananiwinda kwa njia tofauti. Kuna watu wananiwinda kwa mawazo. Yaani kuna mtu anatamani hata ukisimama mbele za watu ukose kibali, usikubalike, uonekane huwezi, uonekane hufai. Lakini Mungu ni nani? Anakaa peke yake, analala peke yake. Peke yake. Mungu anakaa peke yake. Kuna watu wanatamani, yani ikiwa ni biashara wasikie imeisha, ikiwa ni kazi imeisha, waseme tulisema, wafurahi. Lakini Mungu anakaa peke yake, anakumbuka watu. Anakumbuka watu. Kuna watu wanatamani kusikia wahudumu mmekaa chini. Kuna watu wanatamani kusikia mlango umefungwa. Ama hata kama nitakuwa kanisani lakini hakuna kitu naweza fanya. Sema amina. Lakini Mungu ni nani? Anakaa peke yake. Kuna watu wanatamani hata hapo kazini. Kuna mtu anatamani hata kwa hiyo boma ungeondoka apate amani, lakini Mungu anakaa peke yake. Aliyekuweka hapo lazima utimize maono. Utakaa, utatimiza maono yako. Sema haleluya. Wasingekuwa ndugu za Yusufu, Yusufu angekuwa waziri mkuu. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya wale wanaonifuata kwa mabaya. Nataka nishukuru Mungu kwa wale wanakufuata kwa mabaya. Nataka nishukuru Mungu kwa wale ambao wanatamani kuona ukisimama umeshindwa, hauna cha kuongea. Kama si wao haungeinuliwa na Bwana katika jina la Bwana. Kama si wao tusingefika pale tunaenda. Kuna watu wanatamani mtu wa Mungu kusikia mlango umefungwa, tumeshinda hata kulipa rent. Kuna mtu anatamani, yani ni furaha yake kusikia mtoto wako aendi shule, kusikia hiyo kazi imeisha. Aliyenisaidia nikiwa Western, aliyenisaidia nikiwa Kakamega, aliyenisaidia nikiwa Eldoret. Nimefukuzwa kutoka Eldoret na shati moja, shati moja na trouser moja, nguo zangu zimefungiwa. Nikaishi miezi 9 na trouser moja na shati moja, miezi 9 na nguo 2. Nikaanza kuvaa nguo za wadogo wangu. Huyo Mungu hajasafiri, bado yuko. Aliyenisaidia Kakamega kwa Wanyala wa Ndombi, wachawi wa kupindukia. Aliyenisaidia, tumepata accident, gari ikapinduka upside down na inageuka inaangalia Mombasa, na tunatoka Mombasa na tukatoka ndani wazima tukitembea, gari ikauzwa scrap. Alafu baadaye mama mmoja akaonyeshwa maono, wakati gari ilipinduka aliona kamba ikiwa na msalaba, ilishuka ndani ya gari, tukashika ile kamba tukatoka ndani tukiwa watu watano, tukatoka tukitembea. Gari iliuzwa scrap, tukatoka tunatembea, hakuna aliyekufa. Huyo Mungu bado yuko, huyo baba yuko bado, atatenda. Jehova atatenda. Sema amina. Ajali ya barabara nikitoka Mombasa, mkutano Mishomoroni, gari ikapinduka upside down, inaenda Taita ikageuka ikaangalia Mombasa, na tukatoka ndani tukitembea, hakuna aliyevunjika hata mkono hata mguu. Gari ikakatokatwa pisi pisi, ikauzwa scrap, na tukatoka wazima. Huyo baba hajasafiri, huyo Mungu bado yuko, atasimama na kazi yake, atainua kanisa lake. Natangaza ya kwamba Mungu anakumbuka wanangu wa kiroho, Mungu anakumbuka kanisa lake. Hii kanisa itapanuka, hii huduma itapanuka, maono yatapanuka, yatapanuka, yatapanuka. Nimemuona Mungu. Wakati mwingine najiandaa tunaenda harusi Mombasa. Nikiwa najiandaa tunaenda harusi, kuna mpendo fulani ambaye ni wa familia marafiki zangu alikuwa anaolewa Mombasa. Wale wametoka Mwatate wanajua Kitivo, hapo juu kwa Pastor Eunice Mamlamba. Kuna kijana kwa mtandao, nafikiri media mnamfahamu, anaitwa Prince Martin. Ni mshiriki wa kanisa la mtandao. Prince Martin dadake mkubwa alikuwa anaolewa Mombasa, anaolewa na mwanajeshi. Nikiwa najitayarisha kwenda safari, napiga pass alafu niondoke Thursday, maana Thursday usiku ndio kesho Friday niondoke, maana harusi ni Saturday. Nikasikia nyumba inaunguruma yote, nyumba inaunguruma. Yaani wale mnaonaga movie za Nigeria, kwangu nimeiona real. Mimi nikiwa napiga pasi, nyumba iliunguruma yote. Jirani yangu alikuwa ni OCS wa Mwatate. Nyumba iliponguruma, nikasikia sauti inaniambia usipige pasi, tulia. Tulia, kuna majambazi wametumwa kukuattack. Nikafikiri ni majambazi wa kimwili, kumbe ni mapepo nimetumaniwa. Nyumba ikaunguruma, sauti ikaniambia toka, nenda bedroom, kaa kwa kitanda, anza kuomba. Nikatoka sitting room nikaenda bedroom, sikukaa kitandani, nikapiga magoti nikaanza kuomba. Nyumba mabati yanatetemeka, kama vile wale tuko Nairobi tunajua base ya magari za Forward, vile ya Forward za Nairobi mnajua vile inakuwa na base. Baada ya dakika 5, dakika 10, nyumba ikatulia. Maombi niliyoomba, nisikia sauti inaniambia sema, Bwana pambana na wao, Bwana pambana na mabati yana vibrate. Vile kama ushaona movie ya Nigeria, kuna kile unaona msichana anatokelezea. Mimi imewahi nitokea. Kwa dakika 10 zilipoisha baada ya maombi, Roho Mtakatifu akaniambia ulikuwa umetumaniwa majini milioni 5 wakumalize. Nilipoamuka, hatua ya kwanza nilienda kwa OCS, nikagonga mlango, nikamuuliza, alikuwa anaitwa Kisilu. OCS alikuwa ni Mkamba, mke wake alikuwa ni mmoja wa watendakazi wa timu ile na hudumu nayo pale kanisa letu la Mwatate. Mke wake alikuwa ni mmoja wa watendakazi kwenye timu yangu ya huduma. Waliposikia sauti yangu, OCS ndiye alikuja akasema, Pastor, una shida gani? Nikamwambia OCS, sijui kama amesikia kile kimetendeka. Nini? Nyumba imeunguruma. Kwa sababu mke wake tayari ni mhuduma, hata kama mzee hakuji sana kanisani, lakini anajua mambo ya kiroho. Nikamwambia nyumba imeunguruma, umesikia? Akaniambia hapana pastor, ama ulikuwa umelala ukaota? Nikamwambia hapana, nilikuwa napiga pasi. Kwa haraka tu nikamwambia sasa, kama mkusikia, nataka kushukuru Mungu ya kwamba Mungu amepigana vita. Akaniuliza, pastor, vita gani? Baada ya maombi Roho Mtakatifu ameniambia nilikuwa nimetumaniwa majini milioni 5 wanimalize. Kama nilikuwa napiga pasi, ile nguvu ilishuka, nilishindwa kupiga pasi, ikabidi niende bedroom, maana kuna sauti ilikuwa inaniongelesha, acha kupiga pasi, nenda bedroom ukaombe. Milioni 5. Na baadaye Roho Mtakatifu akanikumbusha, unakumbuka ulienda kwa shule fulani na ukapata msichana kwa ile shule ambaye ni agent wa devil worshiper. Msichana wa darasa la 7 usiku, wale yule matron mwenye anakaa kwa ile shule anaekana watoto, anashangaa kuona msichana anatembea akiwa na baika. Msichana anatembea na baika usiku alafu anapotea. Tulijua namna gani?
Wakati msichana alikuwa anahudumiwa, akasema tuko na macapsules ambao huwa tuna meza, ndio walimu wasinijue, ndio matron asinijue wa shule. Na hata siku ile ambaye maana ile shule ni ya boarding na ni ya primary. Wale wanajua Mwatate wanajua Mwatate Junior zamani ilianzia wapi. Mtu ametoka Taita anajua shule ya Mwatate Junior. Sasa mtoto, kuna msichana ni wa Mombasa, kuna vidonge akimeza, hakuna mwalimu anaweza mjua kama ni agent wa devil worship, wala watoto wenzake waweze wakamjua. Na kwa hiyo shule kukawa na mtoto ambaye ameblidi zaidi ya miezi 3 wa darasa la 7, amepelekwa mpaka KCMC, kwao ni Taveta, hajawahi pona. Kumbe huyu msichana ambaye wanasoma naye ndiye chanzo. Roho Mtakatifu akanikumbusha hiyo. Kwa hivyo msichana alipokombolewa, zile marozi kamwachilia, na alikuwa amepewa nafasi kubwa sana kama queen. Wakaamua sasa wanataka kurevenge. Kwa nini msichana amekombolewa, ameacha kuwatumikia? Na Mungu atukuzwe aliye mbinguni, anajua kumfanyia adui timing. We imagine kama wangetuma nikiwa nimelala, lakini Mungu akahakikisha ya kwamba wametumana zile mapepo nikiwa niko macho, sijalala, niko macho. Mwalimu aliyenialika kwa hiyo shule, baada ya maombi ya msichana kukombolewa, alifutwa kazi. Alikuwa anaitwa Mr. Mwamburi. Mwamburi alifutwa kazi kwa hiyo shule, lakini atukuzwe Mungu aliye mbinguni, siku hizi ni mchungaji, akapata kazi kwa serikali. Alikuwa mwalimu wa Mwatate Junior. Yeye ndiye alifanya mpango nikaalikwa hapo. Na aliyekuweko kwa zamu ya siku ni Mr. Daudi, mtoto wa Pastor Eunice Mwamlamba, naye pia siku hizi ameandikwa na serikali. Alikuwa mwalimu wa Mwatate Junior. Msichana, na cha ajabu pale shuleni mtoto wako na drum, ana act kama mtoto yatima. Tukiwa kwa ibada, yeye alikuwa na act mtoto yatima mwenye hana baba hana mama, lakini agent mkubwa. Lakini nguvu ya Mungu iliposhuka, Mungu alipoikumbuka shule, mtoto akakombolewa. Na hapo hapo kumbuke ya kwamba kwa hiyo shule kuna mtoto alikuwa amepotea usiku wa manane, mtoto wa darasa la 7, mtoto wa kiume alipotea usiku wa manane na akawa ametafutwa hajapatikana. Mtoto alikuja kupatikana Mtito wa Ndei na ametoka Mwatate usiku wa manane shuleni Mwatate Junior. Wasechu walipanda FH nzima, walipanda lori nzima wakija kuchoma shule ya Mwatate Junior. Kama CDO Mwatate na OCS wa Mwatate wangechoma shule, maana wao hawajui kwa nini mtoto amepotea, maana wanajua shule ndio ina shida. Kumbe hata Wasechu walikuja na kabla waende shuleni ilibidi wapitie police station, akasema tunaenda kuchoma shule ya Mwatate Junior kwa sababu mtoto wetu amepotea, ametafuta hajaipatikana. Atukuzwe Mungu aliye mbinguni. Mungu akasababisha wazazi wakaja kwa maombi kanisani na mtoto akapatikana katika jina la Bwana. Inua mikono juu, sema Bwana nikumbuke leo. Karibu sana praise and worship.